Mheshimiwa Ndaisaba, jiandae. Mheshimiwa Kanyasu, jiandae. Mheshimiwa Getere, jiandae. Mheshimiwa Jessica.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye taarifa ya kamati yetu.
Mheshimiwa, kwa mamlaka ya kiti naongeza muda mpaka tutapomaliza shughuli yetu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza mimi nipende kuanza kwa kuwashukuru wananchi wa jimbo la Ngara kwa kuendelea kuwa na imani kubwa sana na mimi katika kazi yangu hii ya uwakilishi. Lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama kipenzi cha Watanzania, mama ambaye ameshajipambanua kwa kuonyesha dhamira thabiti kabisa ya kuhakikisha kwamba anawasaidia Watanzania kuondokana na matatizo aina mbalimbali. Na kwa kweli Mama Samia sisi Watanzania tumemwelewa. Na zawadi kubwa ambayo sisi Watanzania tunaweza tukampa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kama wakati utakapokuwa umefika ule tunampa kura nyingi za kishindo. Watanzania hawezi kuchagua watu wanaoshinda wanaandamana barabarani. Watu wanashinda wanavuruga vuruga barabarani huko, hawawezi kuwachagua. Na kwa kweli sisi Watanzania tumemwelewa rais wetu, tumemwelewa Mama Samia. Na kwa mfano kwenye wizara hizi mbili, Wizara ya Madini na Wizara ya Nishati, mama yetu ametoa kipaumbele, ameleta fedha nyingi sana, miradi mingi inatekelezwa. Watanzania sasa wamewezeshwa kuweza kufanya kazi kwenye madini. Kwa kweli dhamira ya Mheshimiwa Rais tunaiona, tunamuunga mkono, na zawadi yake tumeanza kufungasha kwenye maboksi, tunasubiria wakati ufike. Na hilo halina ubishi. Nashukuru sana. Baada ya kusema hayo, nataka sasa nielekeze mchango wangu kwanza kwenye eneo la kucheleweshwa kwa miradi ya REA. Mheshimiwa Naibu Spika, hawa watu wa kandarasi wa REA maeneo mbalimbali nchini wamekuwa wakichelewesha kukamilisha hii miradi ya REA. Mathalani kwa upande wa Kagera, mkandarasi aliyepewa kazi ya kuhakikisha anajenga miradi ya REA mkoa wa Kagera amekuwa akisuasua na kuchelewa kukamilisha miradi hii. Kwa upande wa Ngara, mkandarasi huyu ambaye yupo Kagera amekuwa akitusumbua. Na mimi kwa kweli nafikiri TANESCO na Wizara ya Nishati chini ya Mheshimiwa Doto Biteko, sidhani nao kama wataingia kwenye mkumbo wa kuzoea matatizo badala ya kuona matatizo kama ni kitu kibaya, sidhani kama watayazoea, kwa sababu wakandarasi maeneo mbalimbali nchini wanachelewesha kukamilisha miradi na hili ni tatizo. Eneo la Bulengo na Kagali, mkandarasi anasubiria kuona ni kiongozi gani mkubwa anakwenda eneo hilo. Siku hiyo mkandarasi atakwenda kuwasha umeme kwenye transformer. Kuwaka umeme kwenye transformer haimaanishi umeme umewaka kwenye kijiji, haimaanishi umeme umefika shuleni, haimaanishi umeme umefika kwenye zahanati. Tunataka tunaposema umeme umewaka kwenye kijiji, wananchi wamepata umeme na taasisi zilizoko pale zimepata umeme. Sasa mkandarasi anasema amewasha umeme kwenye vijiji vya Bulengo na Kagali, lakini anakuambia umeme uko kwenye transformer. Hilo ni tatizo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, tunaomba umeme usiishiwe kuwashwa kwenye transformer. Umeme uwashwe uende kwenye taasisi za serikali na uende kwa wananchi. Mathalani kata za Keza, Mganza, Bugarama na Kibogora, kata zote hizi bado mkandarasi hajakamilisha kupeleka umeme maeneo yale. Na mimi niombe Wizara ya Nishati na TANESCO na REA wasimamieni hawa wakandarasi, pengine wana matatizo ambayo ni systemic, matatizo yanayosababisha washindwe kudeliver kazi zao. Wasaidieni kupata letter of credit kama hawana fedha. Wasaidieni hawa wakandarasi, ndugu zanguni, waweze kukamilisha miradi ya REA. Sisi tumechoka kuona mnawaongezea muda kila mara, kila mara mna renew mikataba. Tunataka REA ajenge miradi yake na iweze kukamilika. Kwanza, anavyoshindwa kukamilisha miradi hii, anachelewesha wananchi kupata huduma za umeme, lakini vile vile anasababisha ongezeko la gharama kwa sababu vifaa vinaongezeka kupanda bei na mambo mengine. Lakini anasababisha sisi tuliotoa ahadi ya kuhakikisha umeme unawaka kwenye hayo maeneo, ahadi zetu zinachelewa kutimia pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa niwaombe, naomba mumsimamie huyu mkandarasi ambaye yuko Kagera, Sisi tumechoka kuendelea kuona anachelewesha kukamilisha miradi ya umeme. Eneo lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, alipokuja waziri wa nishati ndugu yangu Januari Makamba wakati huo, tulimuomba atusaidie kupata umeme kwenye mitaa 8 ya mamlaka ya mji mdogo wa Rulenge. Ndugu yangu Makamba aliahidi kwamba ndani ya mwaka mmoja itafanyika utaratibu tuweze kupata mkandarasi aanze kupeleka umeme kwenye ile mitaa 8 ya mamlaka ya mji mdogo Rulenge. Mpaka sasa hivi hamna kitu kimefanyika. Sasa niwaombe ndugu zangu Wizara ya Nishati, TANESCO na REA, waziri anaposimama kaahidi, mnaposhindwa kutekeleza ndani ya muda mrefu inamaanisha nini? Niwaombe tuleteeni mkandarasi mwingine aweze kuanza kupeleka umeme kwenye mitaa ya mamlaka ya mji mdogo Rulenge. Eneo lingine ambalo nataka kuzungumzia ni kusuasua kukamilika kwa utekelezaji kwa ujenzi wa bwawa la kufua umeme la Rusumo. Mheshimiwa Naibu Spika, huu mradi wa kufua umeme wa Rusumo ulitakiwa umeshakamilika mwaka jana, na matarajio yetu ni kwamba mwezi wa 12 mwaka jana marais wa nchi tatu wangekuja kuzindua ule mradi. Lakini ziko taarifa, inawezekana ni hujuma, inawezekana ni uzembe, inawezekana ni figisu figisu. Katika kufunga tabini moja walisahau vyuma ndani, kama vile ambavyo mtu anaweza kafanyiwa operation wakasahau visu kwenye mwili au viwembe. Matokeo yake walivyoacha vile vifaa mle ndani kwenye tabini moja, walivyoiwasha ilivyoanza kuzunguka, vile vitu vilivyosahaulika mle ndani vikasababisha kuchana chana kwa tabini moja. Matokeo yake ile tabini imechelewa kufanya kazi na mpaka sasa hivi inafanya kazi tabini moja, na pengine ndio maana mradi huu umechelewa kuja kufunguliwa. Sasa niombe Wizara ya Nishati, fuatilieni, kama ni hujuma zimefanyika muwashughulikie watu, lakini ninaomba mfuatilie kwa sababu mkandarasi bado yuko katika kipindi chake, anatekeleza ule mradi, aondoe hizo nati zilizoko mle kwenye tabini. Kama kuna vitu vilichanika chanika avitoe aweke vingine. Tunataka kusikia zile tabini zote zinazunguka na umeme unawaka, ili sisi wananchi wa mkoa wa Kagera ambao tumeendelea kuwa na umeme wenye nguvu ndogo tuondokane na adha hiyo. Hilo ninaomba liweze kufanyiwa kazi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kulikuwa na fidia eneo hilo la Rusumo, laini ya kutoka Rusumo kwenda Gitega, Burundi. Wananchi walidai fidia kwa muda mrefu sana. Kabla sijawa mbunge nilikuta watu wanadai zaidi ya miaka 6. Nilipofika pale nilipambana, wananchi wengi wakalipwa ndani ya miezi 3. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, lakini nawashukuru na viongozi na TANESCO na wengine walioshiriki kuhakikisha fidia zinalipwa. Lakini kuna huyu mfanyakazi wa TANESCO anaitwa Agnes Masanja. Huyu mfanyakazi wa TANESCO anasumbua wananchi wangu 10 ambao walikuwa na dispute kwenye malipo yao. Huwezi amini, tokea mwaka 2021, Mheshimiwa Naibu Spika, Agnes Masanja mfanyakazi wa TANESCO anawasumbua wananchi wangu 10 wanaodai fidia, kati ya wananchi wengi na fidia zao zilikuwa na dispute. Mambo haya sikutarajia mimi kwamba ingechukua muda mrefu sana wananchi wangu 10 kuweza kuwa wamelipwa fidia. Sasa tunapojadili taarifa ya kamati yetu, tunapokuwa tunakwenda huko kukagua utekelezaji wa mambo yaliyofanyika huko, tunakutana na mambo haya, na kwa kweli nafikiri Doto Biteko umenielewa nilipomtaja huyu mtu na nilivyosema wananchi wangu hawa 10 ambao wanadai fidia, naomba uweze kulifanyia kazi. Eneo lingine ambalo napenda kuzungumzia ni kusuasua kwa ulipwaji wa fidia kwa wananchi wanaopisha uchimbaji wa madini kwenye migodi mikubwa hapa nchini. Mathalani kwa mgodi wangu ambao upo kwenye jimbo la Ngara, mgodi wa Tembo Nickel. Tulipowatembelea kwa mara ya mwisho pale Tembo Nickel, tuliwapongeza, wamejitahidi, wamepambana kwa muda mfupi, kazi inaonekana. Lakini tuliwaambia wananchi wangu walikuwa wanataka waipate hela wakati wanakula sikukuu ya Krismasi, hela zao za fidia wao wamezipata. Ninawashukuru Tembo Nickel, wamejitahidi, wameweza kulipa bilioni 9, lakini kati ya wananchi zaidi ya 1100 wanaodai ni wananchi 400 tu ambao wamelipwa fidia na Tembo Nickel. Na nimuombe waziri wa madini wasimamie vizuri Tembo Nickel. Juzi tumesikia kuna retrenchment, watu wengi wameacha kazi pale, wameachishwa kazi, hatujui ni nini kinaendelea pale Tembo Nickel.
Ndugu yangu Waziri wa Madini, matarajio yangu ni kwamba watu zaidi ya 700 waliobaki mpaka dakika hii walitakiwa kuwa tayari wamekwisha lipwa fidia yao. Mathalani, kuna wananchi wanadai hela nyingi sana, kama ndugu yangu Matias yupo wa Kabanga, Askofu Simon Rumito. Hawa watu wamekuwa wakidai muda mrefu sana, wanadai fedha zao, Tembo Nickel inachelewesha kulipa. Ninaomba wananchi 700 ambao wanadai fidia Tembo Nickel, Wizara ya Madini mkasimamie vizuri. Ndugu yangu Mavunde, kaa sawasawa, wasimamie hawa wananchi 700 waweze kulipwa fidia. Fedha hizi sisi wananchi wa Ngara tunazitaka. Zinapolipwa kwa wananchi wetu zinahuisha uchumi, zinasababisha mzunguko uongezeke, lakini zinafanya wananchi wa jimbo la Ngara waweze kutumia fedha hizo kuziwekeza kwenye kujiendeleza.
Asante Mheshimiwa Ndayisaba, kengele ya pili.
Baada ya kusema hayo, ninaunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.